I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Jina langu ni Mchungaji John Gatata. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninataka kuwaletea ujumbe ambao nimeupea jina ya kwamba sifa zinatuongoza katika vita. Bwana asifiwe sana. Sifa zinatuongoza katika vita. Maandiko inatueleza katika Biblia juu ya kabila. Kati ya makabila yale 12 ya Israeli, kuna kabila ambalo liliitwa Juda, na Yuda ndiyo kabila ambalo wakati wowote lilikuwa linaongoza wana wa Israeli wakati wowote Bwana alipotaka kutenda jambo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni vyema tuelewe, kwa sababu tafsiri ya Juda ama Yuda ni sifa ama praise. Na ni vyema tuelewe mambo kadhaa leo juu ya sifa. Juu ya kumpa Bwana sifa. Mwanzo miaka hata kabla sijaokoka kitambo kidogo, ninakumbuka wakati ambapo makanisa fulani ya kiroho yalitambulika kwa sababu ya kumpea Bwana sifa. Nyimbo, zile nyimbo zenyewe. Bwana asifiwe sana. Na hii ni jambo ambalo kama makanisa haya ya kiroho ambao tunaitwa the Pentecostals wanahusishwa nayo sana, kwa sababu tunaimba, hatuna ustaarabu. Bwana asifiwe sana. Tukiamua ni kumuimbia Bwana, tunaimba, tunarukia Mungu, tunamchezea Bwana. Hatujali nani anaona, hatujali nani anasema aje, kwa sababu kile tunajua wakati huo ni kwamba lazima nimpe Bwana sifa. Bwana asifiwe sana. Na wapendwa, wakati inakuja kumsifu Bwana, hiyo haina ungwana. Bwana asifiwe sana. Hainaga ungwana. Wakati unafika kuelewa kwamba unamsifu Bwana, unasahau kila kitu. Sasa wewe mawazo yako na kila kitu yako iko kwa Mungu. Unasahau ng'ombe uliacha mgonjwa, unasahau mambo yamekusonga, mawazo yako yote unaelekeza kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba Bwana anaishi katika sifa za watu wake. Yaani katikati ya sifa, hapo ndipo mahali Bwana anakuwa. Wapendwa, wakati tunamsifu Bwana kabisa kabisa, ukweli ni kwamba shetani hana nafasi pale, kwa sababu anaelewa uwepo wa Mungu lazima uko pale, na mahali uwepo wa Mungu uko, lazima nguvu za Mungu ziko. Bwana asifiwe sana. Upako wa Mungu uko, baraka za Mungu ziko, miujiza inatendeka. Hakuna wakati shetani atafurahia kuwa katikati mahali ambapo Bwana anaposifiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ningependa tu kwa kifupi sana, kwa njia moja ama ingine, nataka tuone maisha ya Yuda.
Kuona tu maisha ya Yuda, na katikati ya maisha ya Yuda na watoto wake, ninaelewa ya kwamba tutapata ufunuo fulani ambao utatusaidia na sisi kuelewa umuhimu wa kumpea Bwana sifa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia habari ya kuzaliwa kwa Yuda, jinsi alivyozaliwa, ukweli tunaanza kuona ndoa ya mamake Yuda ambaye ni Lea, ndoa yake pamoja na Yakobo, tunaanza kuona inaanza katika shida. Bwana asifiwe sana. Na nataka niwaeleze hii kabla sijaelezea ya kwamba shetani ana vita kubwa sana na watu ambao wanaongoza wengine kumpa Mungu sifa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu jambo la kwanza uelewe ya kwamba yeye ndiye alikuwa kiongozi wa sifa kule mbinguni. Yeye ndiye alikuwa anaongoza hizo vitu kule mbinguni. Kabla ajiinue na Mungu akamteremsha, yeye ndiye alikuwa kiongozi. Sasa una imagine ya kwamba hiyo kazi yake imetolewa kwake na imepewa wewe, ni vipi hautakutana na changamoto? Ni lazima upambane. Bwana asifiwe sana. Shetani hafurahii wakati watu wanafanya sifa. Hivyo hivyo shetani hafurahii kwa wale watu ambao wanaongoza watu katika sifa za Bwana. Bwana asifiwe sana. Wanapitia changamoto nyingi za kila aina. Ndio maana saa zingine umepanga wimbo, ukifika kwa stage ukianza inapotea. Bwana asifiwe sana. So unabaki tu pale ukiambia watu piga makofi, fanya hii, imepotea. Si ati haukuwa nayo, ilikuwa tu, lakini adui amekuja ameiondoa. Bwana asifiwe sana. So maisha hii tunaona Lea alikuwa ni msichana mkubwa wa Laban, na tunajua kulikuwa na dada yake Rachel. So maandiko inasema kwamba wakati Yakobo alifika kule kwa Laban na kutupatupa macho hivi, maandiko inasema akampenda Rachel. Akaambia mzee, nimependezwa na huyu. Akaambiwa sawa kijana, chapa kazi miaka 7, mimi nakupea, juu wewe huna kitu. Bwana asifiwe sana. Na yeye akachapa kazi, akachapa kazi. Baadaye baada ya miaka 7, wakati wa harusi, Bwana asifiwe sana, msichana aliletwa akiwa amefunikwa, kama vile wanafanyaga maharusi. Ati msichana anafunikwa, alafu kijana anaambiwa chagua, chagua, chagua. Bwana asifiwe sana. Anajaribu kuangalia miguu, anajaribu kuangalia urefu, anajaribu kufanya chagua, chagua. Bwana asifiwe sana. So pale hakukuwa na kuchagua, aliletewa akiwa amefunikiwa, akifikiri ni Rachel, kumbe alikuwa ni Lea. Bwana asifiwe sana. Kufungua tu hivi na mambo ameshatia saini, akauliza mzee, kawaje kati? Bwana asifiwe sana. Si tulikubaliana Rachel? Akaambiwa haya sasa maliza hii wiki moja ya harusi, alafu kuja tuongee kijana. Miaka nitakupea Rachel. Bwana asifiwe sana. So tunaanza kuona habari hii ya hii ndoa. Bwana asifiwe sana, ambayo ilianza na mashida yake tu. Bwana asifiwe sana. Sasa Lea ndiye mama yake Yuda. Na unaona ya kwamba Lea ameshaolewa. Unaona shida zile Lea ameanza kupitia. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia tofauti ya Rachel, Rakeli na Lea, Lea maana yake ya Kiebrania ni ng'ombe mwitu aliyechoka. Bwana asifiwe sana. Rachel naye Ni mbuzi wa kike. Bwana asifiwe sana. Najua hii majina naye majina, lakini wacha niwaeleze kitu. Naye majina inakuwaga na maana yake. Bwana asifiwe sana. Majina ya zamani ilikuwa na maana. Hakuna mtu alipewa jina bila sababu. Wacha hizi ya siku hizi tu unastukia mtu ameitwa Stone Cold. Unashindwa, eh? Bwana asifiwe sana. Ama Undertaker. Sasa unashindwa, unaita mtoto Undertaker, pepo zote za Undertaker ziangukie huyu mtoto. Bwana asifiwe sana. So na maandiko inatuambia hivi katika Mwanzo wa 29 mstari wa 17 na 18. Inasema hivi, naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Rakeli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri uso. Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko yanatueleza tu alimpenda Raheli kuliko Lea. So Lea akaambiwa tu, wewe utakuwa bibi lakini haupendwi. Hebu imagine umeolewa na mtu ambaye hakupendi. Bwana asifiwe sana. Hebu imagine maisha yako, yani wakati inasema ati macho yake yalikuwa dhaifu, hatujui macho kama ni kuona ilikuwa ioni ama ilikuwa shida gani. Bwana asifiwe sana. Lakini ukweli haijaongea urembo yake. Lakini Rakeli, maandiko inasema alikuwa mrembo katika umbo lake. Bwana asifiwe sana. Lakini imagine umeishi kwa mtu ukijua hakupendi, anapenda dada yako. Na baada ya miaka 7 dada yako ndiye atakayekuwa mke wake. Hebu imagine ya kwamba unajiangalia, unaona ya kwamba wewe mwenyewe si mrembo, wewe mwenyewe macho yako ni dhaifu, sijui alikuwa na shida gani, mpaka inabidi baba yake ampige mtu kiraka ndio huyu mtu akubalike. Bwana asifiwe sana. Una imagine, na bado huyu mama alikubali. Bwana asifiwe sana. Leo sijui nani anasikia ujumbe huu, lakini nataka kukuambia haijalishi kama unapitia kutengwa na kudharauliwa, lakini ukweli ni kwamba Bwana anakupenda. Bwana asifiwe sana. Watu wanaweza kukudharau kwa sababu ya umbo lako, umenona ama umekonda, lakini Mungu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Unastahili kufurahia kwa sababu Bwana mwenyewe anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko inatueleza hivi, mstari wa 31, Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Bwana asifiwe sana. Yaani imagine umedharauliwa mpaka Mungu ndiye anaona. Mungu anaona kweli hukupendwa. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuangalia hivi, anaona kwa hiyo nyumba haujapendeka. Maandiko inasema naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa hauna urembo wa kijinsia, lakini una urembo wa ndani. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa haupendwi ni watu, lakini kuna kitu ndani yako ambayo kinampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatueleza ya kwamba hata kama hakupendwa, hata Mungu alipoona hakupendwa, Mungu akafungua tumbo lake, naye akawa productive, akawa anazaa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So maandiko yanarudi kutueleza ya kwamba from verse 32, Lea akapata mimba akazaa mwana, akampa jina lake yule wa kwanza akaitwa Ruben. Maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Bwana asifiwe sana. Verse 33, akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, Amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema basi wakati huu mume wangu ataungana nami kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hivyo akamwita jina lake Lawi. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Bwana asifiwe sana. Unaona, hata watoto wanaowazaa anawapea majina kulingana na hali yake. Bwana asifiwe sana. Anapata mtoto wa kwanza anamuita tazama mwana. Ama Ruben maana yake behold a son. Bwana asifiwe sana. Yaani ni behold, tazama, yaani mshtuko. Bwana asifiwe sana. Mlinidharau ya sikuwa na urembo, lakini tazama. Bwana asifiwe sana. Akampata wa pili akamuita Simeoni. Simeoni maana yake anasema kwa sababu Bwana aliona sikupendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akapewa Simeoni. Mtoto wa tatu anaitwa Levi. Maana ya Levi ni kusema ya kwamba sasa mume wangu hataniacha tena. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nimemzalia vijana watatu, mume wangu hataniacha tena, tutaungana na yeye. Mume wangu ataungana nami. Bwana asifiwe sana. Hizo zote za tatu zinaelezea masaibu yake. Lakini hata katikati ya hiyo masaibu anageuka, anamzaa mwana wa tatu, anamgeukia Mungu. Anasema nitamuita Yuda. Yuda maana yake ni sifa, ni praise. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katikati ya dhoruba kali bado ameweza kusimama na kumpa Mungu sifa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, sifa haipeanwi wakati mambo ni mazuri. Tunampa Mungu sifa hata katikati ya dhoruba. Bwana asifiwe sana. Paulo na Sila wakiwa katika gereza, katikati ya dhoruba, walianza kumpa Mungu sifa, na maandiko ikasema minyororo ikakatika, milango ya gereza ikafunguka. Katikati ya shida tunaweza bado kumpa Bwana sifa. Bwana asifiwe sana. Katikati ya shida bado tunaweza kusimama na kumpa Bwana sifa. Wapendwa, unajua mahali kuna sifa, kama nilitangulia kueleza, hakuna wakati shetani atakaribia, kwa sababu hapo anajua niyo mahali ambapo nguvu za Mungu ziko. Kuna watu wanaruka wakimsifu Mungu, alikuwa na pressure, ajui ilipotelea wapi. Bwana asifiwe sana. Umekuja ulikuwa na malaria, ukasifu Mungu, kidogo ushapona. Mungu anafanya miujiza, maana maandiko inasema anaketi katikati ya sifa, na uwepo wa Mungu hauwezi kuja na uache watu wake hivyo. Bwana asifiwe sana. Huyu mama anatuonyesha that even in the midst of rejection na kudharauliwa na hata watu kuona kama hana haja, bado alimpa Mungu sifa. Bwana asifiwe sana. Sijui wewe ni mambo gani unapitia, kwa sababu watu wengine wakipitia shida, badala ya kumpa Bwana sifa ni kunungunika. Baada ya kumpa Bwana sifa, tuko tu kunungunika. Mungu, kwa nini nipitie haya? Oh, Mungu, kwa nini ni mimi peke yangu? Oh, kwa nini? Kwa nini? Jameni, let us change that in that midst of the storm, let us be able to praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatueleza hivi: wakati wowote Mungu alikusudia kufanya jambo, alikuwa anasema Yuda ambaye ndiye praise waongoze. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Waamuzi 1:2 inasema, Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakaye kwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanani ili kupigana nao? Bwana akasema, Yuda atakwea. Tazama, nimeitia hiyo nchi mikononi mwake. Bwana asifiwe sana. Yaani wakati wowote hao wana wa Israeli wanauliza Mungu, sasa nani atatangulia? Mungu anasema Yuda. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Genesis 49 inasema, Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Bwana asifiwe sana. Sikia, maandiko inatueleza ya kwamba Yuda utamshinda adui zako. Yuda, ndugu zako watakusifu, sawa. Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wapendwa, sifa inafanya tunashinda adui zetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati wowote tunasifu, tuko vitani. Na baada ya sifa adui tunashinda. Bwana asifiwe sana. Hii ndio maana umuhimu wa sifa. Yeah? Praises will defeat our enemies. So it is good tujifunze kuwa watu ambao wako tayari kusifu. Mstari wa 9 unasema, Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Mwanangu amepanda, aliinama, akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakayemwamsha? Bwana asifiwe sana. Tunaona hapa pia jambo lingine ya kwamba adui hataki. Maandiko inatuambia simba, Yuda ni simba ambaye baada ya mawindo kazi yake amelala. Amen. Na maandiko inasema ya kwamba adui hataki aweze kuinuka na kumpa Mungu sifa. So mara nyingi unakuta shetani anafurahia wakati hatumpei Bwana sifa. Bwana asifiwe sana. So hii ndio unaona tukija na ungwana mwingi, tukisifu Mungu, kugonga tumakofi, oh, haleluya, haleluya. Shetani anafurahia. Bwana asifiwe sana. Kuja na energy. Wakati tunakuja tunamsifu Mungu mpaka uwepo wa Mungu unashuka, shetani hatafurahia. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo shetani hafurahii kuona ya kwamba hiyo roho ya kusifu imeinuka. Bwana asifiwe sana. Anatutaka tulale, anataka tuwe wangwana. Bwana asifiwe sana. Wewe kazi yako ni kukaa tu kuangalia wengine. Ukiwaangalia, oh, ule anajifanyaga kurukaruka, ule sijui aje, ule sijui anaimba aje. Hiyo ni furaha ya shetani. Bwana asifiwe sana. Lakini ukikuja, Bwana asifiwe sana, katika ibada na umevaa tracksuit ya kusifu siku hiyo, ukifika pale unauliza sifa ni saa ngapi, ni saa ngapi tusifu shetani atakimbia ile hakuna. Bwana asifiwe sana. Because sifa zinalete kushinda adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 10 unatueleza ya kwamba fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatueleza tu kwa njia, kwa tafsiri mzuri ya kwamba mahali kuna sifa mfalme yako. Bwana asifiwe sana. Mahali kuna sifa kuna mamlaka. Bwana asifiwe sana. Mahali kuna sifa, maandiko inasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanyisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema the scepter, ile fimbo ya utawala. Si ya nyayo, fimbo ya utawala haitaondoka. Bwana asifiwe sana. Na hivyo wakati watu wanamsifu Mungu, wanaalika uwepo wa mfalme. Bwana asifiwe sana. Every time we praise God, We welcome the presence of our King Jesus Christ. Na maandiko inasema hii itaendelea mpaka Yesu atakaporudi. Bwana asifiwe sana. So in simple, kuliko kungojea ati siku ile atarudi, tarumbeta ilie, tuende tumsifu Bwana kila siku. Atakuwa tunasi hapa. Bwana asifiwe sana. Na ya mwisho ni kwamba mstari wa 11, atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Hii inaongea juu ya shamba. Bwana asifiwe sana. Hii ni habari ya Yesu Kristo, that Yesu Kristo atakuja kupitia kwa sifa. Bwana asifiwe sana. I hope we can be able to praise God. I hope we can be able to change our attitude in praising God. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tuache hii ungwa. Tusifu Mungu na nguvu zetu na uwezo wetu. Na wacha nikwambie, there are benefits in praise. When we praise God, things happen. Bwana asifiwe sana. Watu wakimsifu Bwana, mambo inatendeka. Watu wakimuinua Bwana, mambo inatendeka. Minyororo inakatika, milango inafunguka wakati watu wanamsifu Bwana. Katika Biblia tumeona watu wakifanya mambo kupitia sifa. Bwana asifiwe sana. Ukuta wa Yeriko ulianguka baada ya watu kumpa Bwana sifa. Walizunguka ukuta, sio na silaha ingine, wakimsifu Bwana. Safari ya 7 ukuta ukaanguka. Wapendwa, kuna kuta zinaanguka wakati tunampa Bwana sifa. Kuna kuta katika maisha yako zinaenda kubomoka wakati unampa Bwana sifa. Kuna mambo, kuna milango itaenda kufunguka katika maisha yako wakati unampa Bwana sifa. Bwana asifiwe sana. When we praise God, things happen. Why? Because God inhabits in the presence of praises. Bwana asifiwe sana. Bwana anaketi katikati ya sifa ya watu wake. Naomba ya kwamba tuendelee kumpa Bwana sifa, and we shall receive the blessings that come together with praise. And God bless you. Amen. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.